Waziri Murkomen, viongozi wa upinzani wameendelea kuishutumu serikali kwa madai ya kuruhusu wanajeshi wa Jubaland kuingia humu nchini. Wakizungumza katika soko la Kimageti katika mkutano wa kumpigia debe mgombea wa ubunge Malava kwa chama cha DAP-K Seth Panyako, kinara wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa pamoja na mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya wameitaka serikali kuwaondoa wanajeshi hao nchini mara moja.
Wewe na Bwana Ruto, you must address the issue of encroachment on our territory by the Jubaland forces from Somalia. This is a violation of our territorial integrity. Hatuwezi ruhusu jeshi kutoka nje ya nchi yetu waje hapa kutatiza watu wetu wa Mandera ama watu wa Kenya. So Murkomen, ukiwa hapa urudi Nairobi na huo ujumbe ya kwamba we want the Jubaland forces out of Mandera County and out of our country. Na hii hatusemi, hatuombi, we demand. Sisi kwenye upinzani tumeamua tutaungana. Kwa hizi constituencies nne tunaenda kutoa joint candidates including Malava hapa. Tutatumia utafiti na sayansi to know the most popular candidate, na huyo ndio ninyi mtatupa awe mbunge wenu. Sawa sawa. There are four historic elections zitakazoamua vile Kenya itaenda 2027. Kati ya hiyo ni hii yenu ya Malava. Malava, mko tayari kuweka historia?
Kuna wale watu wanaitwa Jubaland ambao wametoka kule Somali, wana terrorize watu wa Mandera, wame take over. Lakini wewe uko hapa kwa kikaa hapa Buhu hapa Kakamega, badala ya kwenda kuangalia watu wa Mandera ndio wako na urgent need ya mambo ya insecurity. Sasa wewe unafanya kazi gani?